الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العلي العظيم الكبير المتعال ذي العظمة والكبرياء والجلال، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المتفرد بصفات الكمال، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى الصحب والآل. أما بعد، kama mlivyotangaziwa mara baada ya salati al-asr kwamba leo tutaendelea na darasa ya tafsiri al-Qur'an al-Karim, pamoja na kwamba ratiba ilikuwa leo ni siku ya darasa ya sira an-nabawiyya, lakini kutokana na ayati zilizobakia katika suratul Baqara tumeonelea kwamba tufululize na darasa za tafsiri ya Qur'an mpaka tuimalize sura hii, na ni darasa ambayo pengine itachukua kiasi cha wiki moja na nusu kama tutasoma kuanzia aya 4 mpaka 5 mpaka 6 kwa siku. Lakini leo pengine na kesho na darasa nyingine itakayofuatia, takriban darasa tatu au mbili mfululizo, tutabaki katika aya adhima, ayatul kursi insha Allah. Kutokana na ukubwa na aya hii na fawaidi nyingi zilizomo ndani yake, ni vyema tukaipa mtazamo maalum. Na baadhi ya ahlul ilmi wameandika vitabu maalum katika kuitafsiri aya hii peke yake. Katika vitabu vidogo au rasaili ndogo ambazo zimeandikwa zenye faida nyingi katika masala haya ni risala inaitwa Ayatul Kursi wa Barahinu Tauhid ya Sheikh Abdul Razzaq ibn Abd al-Muhsin Al-Abbad hafidhahum Allah ta'ala. Kwa biidhnillah al-Karim, katika mtiririko wa darasa zetu hizo tutakuwa tunaangalia huku na kule, lakini hasa pia tutakuwa tunarejea zaidi kwenye hicho kitabu nilichokitaja kwa lengo la kupata faida zaidi. Yaqulu Allah Ta'ala: Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Kwanza tutaanza na tarjama ya aya hii ili tufahamu maana yake. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kwa lafdhul jalala, kwa tamko tukufu Allahu. Allahu la ilaha illa hu, Allah yeye ndiye ambaye hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye tu.
Al-Hayyu, ali hai, Al-Qayyum, mwenye kuyasimamia mambo ya waja, mwenye kusimama kwa dhati yake na mwenye kuyasimamia mambo ya waja. Al-Hayyu, ali hai, Al-Qayyum, mwenye kuyasimamia mambo ya waja. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, haumchukui yeye, haumgusi yeye, hakumgusi yeye kusinzia wala kulala. La ta'khudhuhu ila ya'tarihi, la ta'tarihi, la ya'tarihi nu'asun. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, hakumgusi yeye kusinzia wala kulala. Lahu ma fi samawat, ni vyake yeye vilivyomo katika mbingu, wa ma fi al-ardh, na vilivyomo katika ardhi. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi, hakuna ambaye ataombea mbele zake isipokuwa kwa idhini yake. Kwa sababu istifhamu hapo ina maana ya inkar. Man dha, nadhani mulgha. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi, ni nani ambaye ataombea mbele zake isipokuwa kwa idhini yake? Yani hakuna. Ya'lamu ma baina aydihim, anayajua yaliyoko mbele zao, yani mustakbali wao, katika mambo ya mustakbali huko mbeleni. Ya'lamu ma baina aydihim, anayajua yaliyoko mbele zao, wa ma khalfahum, na yale yaliyoko nyuma yao. Wala yuhituna bishay'in min ilmihi illa bima shaa, na wala hawamzunguki kwa kitu chochote katika ilmu yake isipokuwa kile alichokitaka. Wala yuhitun, na wala hawamzunguki bishai'in, kwa kitu chochote, min ilmihi, katika ilmu yake, illa bima shaa, illa kwa kutaka. Hiyo ni moja ya tafsiri zake, tukitafsiri ma masdaria, illa bima shaa, ay illa bimashiatihi, isipokuwa kutaka kwake. Lakini unaweza kusema illa bima shaa, ila kwa kile alichokitaka, itakuwa ma ni mausula na aidi inakuwa ni mahdhuf. Kwa itasoma illa bima shaahu, ay billadhi shaahu, takdiri yake. Wasi'a kursiyuhu, kimeenea kursi yake, as-samawati wal arda, mbingu na ardhi. Kwa maana kursi yake imeenea, imezunguka mbingu na ardhi, kwa maana ni kubwa kama tutakavyoeleza. Wala yauduhu hifdhuhuma, na wala hakumuelemei yeye kuvihifadhi hivyo vitu viwili, kuvilinda. Wala yauduhu, na wala hakumuelemei yeye, la yuthqiluhu wala yashuqu alayhi hifdhuhuma, kuvihifadhi hivyo viwili, mbingu na ardhi. Allah tabaraka wa taala yeye ndiye msimamizi wa vitu hivi na wala haelemewi. Wa huwa al-aliyyu al-azim, na yeye ndiye aliye juu aliye mkubwa. Wa huwa al-aliyyu al-azim, na yeye ndiye aliye juu aliye mkubwa. Sasa tukiitazama aya hii, فهذه الآية المباركة لها شأن عظيم وقدر رفيع. Aya hii yenye baraka ina shani kubwa na ina cheo kitukufu, bali ndiyo aya kubwa kuliko aya zote katika Qur'an, na kusudia ukubwa wa ubora.
Na ndio maana siku moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama anavyotuelezea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake hadithi nambari 810 kutoka kwa Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu. Ubay ni mmoja katika wanawachuoni wa kisahaba na katika maqurra wakubwa wa kisahaba, wasomaji wakubwa wa Qur'an wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Ubay, ya Abal Mundhir, atadri ayu ayatin min kitabillahi ma'aka a'zam? Ya Abal Mundhir, e Abul Mundhir. Abul Mundhir ni Ubay bin Ka'b, ndio kunia yake. Anamwambia ya Abal Mundhir, ewe baba wa Mundhir, atadri ayu ayatin min kitabillahi ma'aka a'zam, je, unaijua ni aya gani katika kitabu cha Allah ulionayo wewe ambayo ni kubwa zaidi? Qal, akasema Ubay, qultu Allahu wa rasuluhu a'lam, nikamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah na mtume wake ndio wanaojua zaidi. Qala ya Abal Mundhir, akasema tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, baba wa Mundhir, atadri ayu ayatin min kitabillahi ma'aka a'zam, hivi unajua ni aya gani katika kitabu cha Allah ulionayo ambayo ni kubwa zaidi? Qal, akasema Abu al-Mundhir Ka'b, Ubay bin Ka'b, qultu, nikamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm ila akhir al-aya. Qal, akasema Ubay, fadaraba fi sadri, akapiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kifua changu. Waqala wallahi liyahlika alilmu ya Abal Mundhir, kusema na hapa kwa Allah, ongera kwa ilmu hii ya Abu Mundhir. Liyahlika alilmu ay hani'an laka hadha alilm, ongera kwa elimu hii alladhi saqahu Allah ilayka wa yassara, ambayo Allah tabaraka wa taala amekuletea wewe na akaifanya wepesi kwako. Katika aya hii, katika hadithi hii kuna ushahidi wa wazi kwamba Ayatul Kursi ndio a'zamu aya min kitabillahi azza wa jalla, ndio aya kubwa katika kitabu cha Allah azza wa jalla. Hii ni kwa upande wa aya moja moja. Ama katika upande wa suwar, sura kubwa kuliko zote ni Suratul Fatiha. Sura hiyo ni sura kubwa ameiteremsha Allah tabaraka wa taala kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hakuna lam yanzil fi at-Taurat wala fi al-Injil wala fi al-Qur'an mithluha, haijawahi kushuka si katika Taurat wala katika Injili wala katika Qur'ani mfano wake, kama ilivyokuja katika hadithi aliyoipokea al-Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala. Kwa sura ni suratul Fatiha, na kwa ayat ni aya inaitwa Ayatul Kursi. Sura hii kwanza, jambo hili linaonyesha, hadithi tuliyotaja inaonyesha fiqhi na maarifa na ufahamu au na ilmu alionayo Ubay bin Ka'b radhiyallahu ta'ala anhu. Baada ya kuulizwa swali hili, kwanza akaegemeza ilmu ya hilo kwa Allah na Mtume, akiona kwamba pengine Mtume sallallahu alaihi wasallam atajibu, lakini alipomsisitizia kwa mara ya pili Ubay radhiyallahu anhu, bila ya kutoa muhula wa siku nzima au siku mbili au wiki, pale pale akatoa jawabu Yeye katika kutadabbar Qur'an na anavyofahamu yeye akaona kwamba sura au aya inaitwa Ayatul Kursi ndio a'zam. Kwa hiyo hii inaonyesha fiqhi alionayo. Hakuchagua aya hii katika kwenye aya 10 au 20 au aya 100 au 200. Ameichagua aya hii kutoka kwenye ayat takriban au zaidi ya aya 6000 aya, zaidi ya aya 6000. Akitaja aya hii kwamba hii ndio aya kubwa kuliko zote. Aya hii katika yaliyomo ndani yake, na tukianza kumzungumzia Ubay bin Ka'b na yale aliyonayo katika ilmu, alwaqtu al-amru yatul, lakini si vibaya pia. Ubay bin Ka'b, je, tutaje kidogo alafu turudi kwenye aya. Ubay bin Ka'b radhiyallahu ta'ala anhu, katika miongoni mwa fadhila zake na ilmu alionayo na fadhila na ukaribu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Ubay, na hadithi hii imetajwa na Al-Shaykhan Al-Bukhari wa Muslim kutoka kwa Anas radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Ubay bin Ka'b, inna Allah amarani an aqra alayk, inna Allah amarani an aqra alayk, hakika Allah ameniamrisha mimi nikusomee wewe Qur'an, kwamba hizi aya nikusomee wewe. Qal, akasema Ubay kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahu sammani lak, Allah amenitaja mimi kwako kwamba aya hizi msomee Ubay. Allahu sammani lak, je, Allah amenitaja mimi kwa jina langu kwako wewe kwamba aya hizi msomee Ubay? Qala Allahu sammaka, qala sammaka Allahu li. Mtume صلى الله عليه wasallam akamwambia amekutaja Allah kwangu mimi kwamba ya Muhammad, aya hizi msomee Ubay, kuonyesha ile fadhila na utukufu. Faja'ala Ubay yabki, ikawa Ubay analia. Katajwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa jina lake kwamba aya hizi msomee Ubay ibn Ka'b radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. Sura hii au aya hii imekusanya darsa nzuri kabisa katika madarasa za aqida, masaili ya tauhid, na haya yanaelezwa na wanawachuoni akiwemo Sheikh Abdurrahman ibn Nasir al-Sa'di rahimahullahu ta'ala. Anasema Sheikh Sa'di katika tafsiri yake alipokuwa akielezea aya hii, anasema faqad ishtamalat hadhihi al-ayatu, imekusanya aya hii ala tauhid al-ilahiyya wa tauhid ar-rububiyyah wa tauhid al-asma'i was-sifat. Imekusanya aya hii tauhid, kumpwekesha Allah katika ibada, kumpwekesha Allah katika vitendo, kumpwekesha Allah katika majina na sifa. Kuna baadhi ya watu waliposikia tauhidu al-uluhiyya, ar-rububiyya, al-asma was-sifat, wakaona kwamba kama vile kuna utatu, lakini walipoambiwa arkanul islam khamsa hakusema kuna utano, kwamba waigawa dini sasa kwenye mafungu matano kuna utano. Ni kutokufahamu. Sisi tunazungumzia kumpwekesha Allah katika ibada, si kumgawa Allah katika ibada. Kumpwekesha Allah katika ibada, kumpwekesha Allah katika vitendo, kwa sababu kuna watu wanampwekesha Allah katika vitendo, lakini katika ibada wanamshirikisha.
Sasa watakiwa Muislamu umpwekeshe Allah katika ibada na katika vitendo. Katika vitendo vipi? Kwa maana yeye ndiye mwenye kuumba peke yake, hakuna muumba asiyekuwa yeye. Yeye ndiye peke yake anayeruzuku, hakuna mwingine anayeruzuku asiyekuwa yeye. Yeye peke yake ndiye anayehuisha na ndiye anayefisha, yeye peke yake. Basi vile vitendo vyake vyote ambavyo vinamhusu yeye umpwekeshe. Sasa kuna watu wanampwekesha Allah katika kuumba, kwamba kweli Allah yeye ndiye mpweke na hana mwenza katika kuumba kwake. Yeye peke yake ndiye aliyeumba watu na majini, ameviumba viumbe vyote, ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, lakini katika ibada anamshirikisha. Wala in sa'altahum, washirikina ukiwauliza wao, man khalaqa as-samawati wal arda, nani aliyeumba mbingu na ardhi, watasemaje? Yaquluna Allah, watasema ni Allah. Na ndio maana Allah akakariri katika suratu An-Naml, a ilahum ma'a Allah, hivi kwani kuna muabudiwa mwingine pamoja na Allah? Kwa hiyo sura hii imekusanya kumpwekesha Allah katika kuabudiwa, kumpwekesha Allah katika matendo, kumpwekesha Allah katika majina na sifa, kwa sababu kuna watu ambao wanamshirikisha Allah katika majina yake na wengine katika sifa zake, wanawapa viumbe sifa za muumba, wanawapa viumbe majina ya muumba ambaye ni Allah tabaraka wa taala, yanamhusu yeye tu Allah, lakini wanachukua wanampa kiumbe. Huku ni kumshirikisha Allah katika majina yake. Kwa hiyo sura hii imekusanya kumpwekesha Allah katika sehemu zote hizo. Wa ala ihatati mulkihi, na imekusanya juu ya kuzunguka ufalme wake. Wa ihatati ilmihi, na kuzunguka ilmu yake, kwamba ufalme wake umeenea kila kitu, ilmu yake imeenea kwenye kila kitu. Wa saati sultani, na upana wa utawala wake wa sultani wake. Wa jalalihi, na utukufu wake. Wa majdihi wa adhamatihi wa kibriyaihi, na utukufu wake na ukubwa wake na kibri chake. Wa uluwihi, na ukuwa juu kwake. Ala jamii makhluqatihi, juu ya viumbe wote, juu ya viumbe vyake vyote. Fahadhihi alaya, aya hii bimufradiha aqidatun fi asma'i llahi wa sifatihi, ni aqida katika majina ya Allah na sifa zake. Mutadhamminatun li jami'i alasma'i alhusna wasifati alula, ni yenye kukusanya majina yote mazuri na sifa zote njema. Haya ni maneno yameyasema al-Imamu As-Sa'di rahimahullahu ta'ala. Ukiitazama aya hii utaona ndani yake kuna majina matano katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna sifa zaidi ya 20 katika aya hii moja. Kuna majina matano ya Allah tabaraka wa taala, na kadhalika kuna sifa za Allah tabaraka wa taala zaidi ya 20.